Baba mkwe, mambo yameendaje?
怎么样了？
妥当。
Akaambia kila kitu kama jinsi ambavyo kimearanjiwa. Sawa? Ambaye ni siku 15. Mlindeni Second Prince pamoja na Jet Seal.
如闪一样，一头的，
Baba mkwe anasema muda kidogo tu, kuna kikao kikubwa ambacho tumekifanya, lakini tutakwenda kuichukua Jet Seal.
可否
Baba mkwe ndo huyu hapa, mzee mzima.
该住嘴。
Baba mkwe. Mzee akamruhusu Chali aondoke, aliyefunika sura yake. Baada ya Chali kufikisha taarifa kwa mheshimiwa bwana Inuchi, ghafla tu Inuchi analetewa taarifa, anasema kwamba Second Prince ametoka ndani ya jumba la kifalme. Kumbe huyu alikuwa amekuja hapa ni mtu ambaye yeye mheshimiwa bwana Inuchi hakumjua vizuri. Kumbe ndio mtu ambaye yeye alikuwa akimzungumzia bila yeye mwenyewe kutambua kwamba Uchali alishagundua kitu ambacho baba mkwe anataka kufanya, yaani mzee mzima Inuchi. Upande wa pili katika eneo hili sasa tunaianza moja kwa moja picha yetu nzuri ambayo wanaita the superhero. Superhero kutoka ndani ya timu Paswa Kichwa, timu ya taifa. Na hii hapa tena ni sauti ya mnyama wa nyamani, Bablinyo Bablide, baba la baba, kama kawa, pambana na hela yote. Tunazidi kusonga mbele na picha hii hapa. Mwamba, usipaime wala usibonyeze kidude. Sasa huyu mdogo anaitwa Little Prince. Anacheza cheza. Little Prince, tafadhali taratibu.
点儿，慢，
Akawa amefika paka karibia na mahali ambapo mfalme anapatikana. Sasa anatoka mzee mzima huyu.
看好。
Anaambia tafadhali muangalie Little Prince. Sawa baba mkwe. Wamezoea kumuita baba mkwe. Jamani, Second Prince anafika. Huyu hapa ndo Second Prince. Prince wa pili anaingia katika jumba. Mawaziri na viongozi wengine wote wa taifa wanampa heshima yake. Alifika hapa mahali ambapo anapatikana baba mkwe, mzee ambaye watoto humuita baba mkwe. Ambaye baba mkwe, baba yangu mfalme yupo?
殿下请。
Akamwambia yuko hapo ndani. Tafadhali karibu mheshimiwa. Na yeye ni Inuchi mwenye nguvu na mtumishi bora sana. Huyu hapa akazama ndani kwenda kuonana na mheshimiwa mfalme. Ghafla kisu imedondoka.
杀了他。
Baba anasema muue.
皇上饶命！
Mheshimiwa mfalme Rao. Mfalme Rao amemuue.
对，
Huyu kamuua Chenkui.
父皇，
Baba
天性善良，
anasema akili nzuri sana. Namna ya kuwa mfalme lazima ujue. Wewe una moyo safi sana.
积圣贤为君为臣之道，毅力，
Kwa kuangalia tu itakuwa ni kinyume cha sheria kufanya kitu kama hicho baba.
然后儿臣去，不正因您心中人民爱物之意。
Tafadhali. Mzee hali yake ni mbaya. Anaambia usijali. Wakati huo Dingi na anaangalia tu. Ambao unakumbuka utaikumbuka leo. Mara Crown Prince anafika.
下去吧，
Akaambia sasa wewe nenda kwanza.
拿走你的东西。
Chukua vitu vyako. Second Prince akaambiwa achukue vitu vyake, siri ya ufalme. Wakati huo Crown Prince anakuja. Akaangalia mdogo wake ameshikilia ile seli ya ufalme. Akaambia nani mwenye jukumu leo?
兄长，
Akaambia kuhusu jambo ambalo halihusiani. Kucheki ndugu anaupanga na anamwangalia ndugu yake mdogo wake kashikilia seli ya ufalme. Wao ni ndugu lakini wanagombania ufalme. Na leo Inunchi alishaandaa jeshi tayari kwa ajili ya Crown Prince. Second Prince na Crown Prince. Crown Prince akaondoka, akamwacha Second Prince.
父皇，把皇位传给明丽。
Baba mfalme, kwa nini umempatia ufalme wa bwana mdogo? Haiwezekani. Kwa nini umpatie?
他是
Jamaa analaumu. Akaambia huyo hana qualification.
鬼，
Nimemwambia muue Chengui akashindwa. Sasa wewe umekuja. Mfalme Rao. Mfalme Rao. Kwa hiyo baba unasemaje? Jamaa yako katulia hapo. Baba mfalme.
征战多年，
Mtoto pamoja na askari walifikiri kwamba ili jambo litakwenda tofauti. Habari zimevuma haraka sana kwamba mwanao karudi haraka sana. Hebu jua ni jinsi gani mwanao anakupenda. Lakini swali tu ni kwa nini? Kwa nini unampenda Minli peke yake? Tena unampenda Minli tangu utotoni. Au baba umesahau? Hebu nikumbatie kwanza. Sawa, nikumbatie.
Inunchi anaangalia tu. Baba mfalme! Jamaa yako kumbe anataka kumnyonga baba yake aisee. Dogo anamnyonga dingi. Huwezi amini mambo hayo. Nyonga dingi yake namna hiyo. Dingi ananyongwa na mwanaye aisee. Chali yako ana tamaa ya ufalme. Akamnyonga baba yake na kumuua. Mbele ya Inunchi pale pale. Afu akaanza kumlilia baba! Baba! Anamlilia mfalme. Baba mfalme! Ase, Crown Prince ni taira.
吾皇万岁！万
Maisha marefu mheshimiwa mfalme. Hapo hapo Inunchi akahamisha akili yake kwamba huyu sasa ndo atakuwa mfalme. Huyu ni kama analia lakini hamna hata machozi. Lia yake ni kucheka. Anafurahi. Kaisha muua baba yake. Ili yeye uchukue ufalme. Wanasemaga mfalme ni mmoja tu mpaka afe. Utaki? Basi. Muulize King Kiba atakwambia. Mfalme ni huyo huyo. Akidanja ndo anakuja mfalme mwingine. Wengine watakuwa maprince, crown prince, general, sijui manani.
到！
Amri! Watoto wapiga magoti kusikiliza amri. Chali yako akashikilia siri ya ufalme.
皇帝
Mfalme ameandika, mimi ni mfalme ambaye niko hapa na kwa sasa nahitaji kukabidhi maisha ya baadaye ya taifa hili kwa bwana mdogo ambaye yeye ndo atakuwa na uwezo.
四时有七，不比先公判人仪的
Maana yake ni kijana wangu ambaye nampenda, namkabidhi ufalme.
年迈，
Mimi ni mzee sasa.
于大皇子明泰，诸皇子
Kwa hiyo kila kitu anapewa Prince Mintai.
新君当悉心服
Na Dai Zinjun atakuwa na nafasi ya uminista.
亲
Tong Fu Sheng Kung Sing, leta leta leta. Mungu wangu, kakabidhiwa hiyo kwamba saizi yeye ndo mfalme. Kwa hiyo alishajiandaa vya kutosha Crown Prince. Kamua baba yake. Anasema Queen, maisha marefu mheshimiwa mfalme.
万岁万！
Maisha marefu mfalme. Anachekelea maana ufalme kauchukua. Ambaye anahitaji kwenda kumwona babangu, ambaye mjinga nini wewe?
抗旨不遵呀！
Wewe unataka kuleta upuuzi eh? Veterani.
也想面见圣上。
Bwana mdogo anahitaji kumwona babake, ambaye mpuuzi wewe. Ghafla mishale inakuja namna hiyo. Inunchi sio mchezo. Kamnyochea huyu kwanza mishale kampiga yule wa mbele. Kucheki kikosi shazama tayari. Anaambiwa muescort. Sasa huu ndio uvamizi wenyewe. Mishale inakuja. Baba na baba. Sasa wanyama wanyamani wakafika. Ni kikosi maalum kabisa. Mawaziri ambao wako pale wanaomuunga mkono Crown Prince. Kwanza wale ambao hawamuungi mkono Crown Prince wakauawa. Sasa kikosi imefika, wanapiga magoti.
夺取皇位。
Tunaapa kwako mheshimiwa, uchukue ufalme wako na tuondoke. Ambia wewe unajaribu kuvamia nyie? Eh?
你们是谁？为何陷我？
Akamwambia haiwezekani. Wako kinyume cha sheria. Inabidi mchukue Prince waondoke naye. Sasa wanataka kuondoka na Prince. Kuna kikosi kwa hapa, kikosi hatari sana ya mzee. Inaongezeka kikosi huku na kule. Jeshi linaongezeka. Prince wa pili anatakiwa kuondolewa pale haraka sana na ule ufalme na ile siri ya ufalme. I say wakazungukwa katikati, kushoto, kulia, nyuma, mbele, kila sehemu. Sauti inasikika tu wa wa. Jamaa yako akakaa hapo. Alafu anakanyagia kwenye mwili wa mtu namna hiyo. Ni balaa. Second Prince anaona I say. Jamaa anasema uwa. Sasa wanakuja kwa ajili ya kuua hichi kikosi. Hawa miamba walishajipanga tayari. I say Second Prince maskini ya Mungu. Inabidi asaidiwe aondoke pale na ile siri ya ufalme aondoke nayo, maana alikabidhiwa na baba yake. Twende! Anatolewa na hao miamba. Hao miamba ni hatari inaonekana. Jeshi linakuja namna hiyo. Wanamtaka Second Prince wamuue kwa sababu inasemekana kwamba Second Prince amevamia na kikosi chake. Kumbe Second Prince amechukua ufalme baada ya kupewa na baba yake ile siri ya ufalme. Yaani ule muhuri wa ufalme kauchukua na anaondoka nao. Amepewa na mzee. Lakini Crown Prince kamuua baba yake. Sasa do jamaa huyu bwana mkubwa na jeshi lake kaja kwa ajili ya kutoa msaada. Akaamuru jeshi lake. Prince, Second Prince anatakiwa kuondoka. Kuangalia kikosi inakuja ni hatari.
I say, kikosi imekuja kwa ajili ya kumsapoti. Wanakwenda kupambana namna hiyo. Second Prince akashangaa, hao watu hawajamvamia yeye.
属下救下来。
Mheshimiwa, nimefika na nimechelewa kufika. Hantang ndo kafika se. Kaja kumsaidia Second Prince. Hantang akamsaidia Second Prince na kuondoka pale.
报！
Ripoti! Ripoti inakuja huku.
所见告示，花大
Gazeti la leo linasema kwamba kuna waizi wamevamia.
衙门前。
Sasa sijui itakuwaje.
下去吧。
Wako nani FUA gate? Akaambia okay sawa, haya nenda.
师爷，
Master,
你看，
老爷，喂银子吧。
hebu angalia. Akaambia master, naona unaandaa silver. Anasema umesema kwamba sasa kwa nini?
昨日不是
Akaambia silikuwa ni jana tu hiyo.
可是这100两银子够我新纳的小妾一片，
Lakini hizo silver 2000 zinatosha kupata bracelet kweli nzuri.
我心疼。
Najisikia vibaya.
给。
Akaambia usije ukakata tamaa Joel. Akaambia kabisa.
替咱们抓了
Mimi nafikiri kwamba huyu mjinga akatupata kipindi hiki.
财
Lakini ni lazima tuweze kuhakikisha kwamba tunafanya kitu ambacho ni sahihi. Akaambia sawa, lakini usiniudhi.
和
Hata kama lakini hakuna sababu hayo yote.
哎，还是给了的好，
Ni lazima hizo silver 2000 sio pesa ndogo. Ambia ndio. Inafaa kabisa kupata wachumba watatu hiyo.
不是一般的
Wewe unawaza tu wachumba wewe.
银子。
嗯，师爷这心里
Sawa sawa. Mwalimu wangu unaongea na mimi vizuri kweli kweli. Yaani unaongea kitu ambacho kinaingia akilini hasa.
我有人缘。
Hai. Hey, nani kaniwekea tena hii? Toa kwanza hii. Eh? Toa hii. Yuko jamaa mmoja kaja. Naenda sasa kwenye pesa. Anaondoka zake kwenda kwenye pesa. Bwana akasogea hapa. Hui.
没想到两位如此
Sikutegemea kama nyi wawili mtaniamini mimi kiasi hicho.
呐，
Kweli sasa nimeuelewa moyo wangu.
走了。
Ulichagua kufanya kazi na ninyi ni kitu kizuri. Haya, naenda. Dingi mwenyewe akashangaa. Huyu pirate akaondoka, lakini yule bwana ambaye alimuokoa Crown Prince, alimuokoa Prince wa pili alikuwa anaondoka, ambaye mheshimiwa, sasa nafikiri kwamba hiyo jade inabidi uifiche. Sasa inabidi ujue kitu gani ambacho utakifanya. Prince anaondoka. Sasa Haitang akadili na wale wa Mang'ati. Huyo ndo Haitang, ni mtu mbaya sana, mtu mbadi, wanamuita Haitang. Akamaliza kazi yake Haitang namna hiyo. Wakabakia farasi tu wanalialia. Hawa baada ya kushindwa kuifanya kazi, hawajarudi na ile silaha. Hawajarudi na ile jade. Wakati wa mabinti huku, jamaa anafanya anavyotaka yani. Kisha uchukua ufalme tena chini ya baba mkwe. Ni anabadilisha mamanzi tu, anachukua huyu, maliza, analeta huyu, anamaliza. Sasa baba mkwe anakuja.
皇上，
Mfalme, mabinti wa watu maskini ya Mungu wako kama wanne watano hapo.
老让二多了，
Mambo yanaendeleaje huko? Au mheshimiwa, Prince amekimbia. Second Prince, upuuzi huu.
不是你跟这废
Nimekuachia wewe. Hasa unaongea upuuzi gani hapa Inunchi?
三二皇子哪怕是草，
Ambe mfalme Rongi. Hasa itakuwaje? Labda tuache baada ya siku mbili tatu au atakuwa amekimbia zaidi ya maili 300.
不过逃出三，
Mungu wangu.
定将二皇子的首级取回，呈给皇上。
I say, huo ndio upumbavu sasa. Ujinga huu unatoka wapi? Nahitaji kuipata ile jet sail. Anahitaji kupata ule muhuri ambao ndo hazina ya ufalme. Bila ule muhuri huwezi kuwa mfalme.
其实，
Anaambia ukweli ni kwamba sasa wewe unaweza ukafanya maamuzi.
光明正大的，
Nafasi yako unayo. Second Prince anatakiwa kamatwe.
你把话说清楚。
Akamwambia fanya haraka sana.
皇子
Second Prince kafanya kosa kubwa sana.
上
Kwa hiyo tunamsingizia kesi ya kumuua baba.
抢夺玉
Kwa hiyo ndo kamuua baba na akachukua siri ya ufalme akasepa zake.
玄
Kwa nini usiongee kitu kama hichi? Atakayemkamata atapewa masilva. Atakayefanikiwa kumkamata Second Prince anapewa masilva na masilva. Unaonaje hiyo? Jamaa yako anacheka, anafurahi. Anacheka mbele ya baba mkwe, yani mbele ya mzee mzima. Anaambia chinga kweli, chinga. Anacheka, huyu mfalme ni fala. Anacheka pamoja na Inunchi namna hiyo. Wanafurahi na Mr. Inunchi.
Inuchi na yeye mwenyewe mfalme hii kitu kingine hii. Sasa huko jamaa yangu huyu hapa mzee mzima. Si anafanya nini huyu? Hey, nyama hii jamani. Baada ya kuiba nyama akakimbia. Wakati wote yangu akakimbia akafika paka hapa. Bwana mdogo. Asikia msaada. Msaada, msaada. Msaada, msaada. Hey. Hey, hey, hey.
听听，
Hii sehemu kweli inaonekana safi kabisa, hapo nikipata katoto kama wewe. Usinisogelee.
自己杀了。
Nakwambia nitajiua. Ah, usijiue bwana. Ni mabanditi fulani walikuwa wameingia hapa.
商量怎么样？
Kwani tusipigane tu? Tukishinda tunakuchukua wewe.
再回做，再不然我
Ai. Sasa vipi? Kwanza bosi wetu katuagiza tukuchukue.
你们这些无……
Nasema siendi huko kwenye wajinga. Siendi. Binti anaita msaada, msaada. Wao wanafurahia. Mara akajitokeza bwana mdogo.
姑娘，
Akamwambia msimuumize binti.
这个给你。
Kama shida yenu ni pesa, tuache mimi na huyu binti tuondoke. Shika hii. Akapatia hii.
不错哈，
Akamwambia kitu kizuri kweli yani. Mimi napokea.
可以滚了。
Sawa basi, mnaweza kuondoka wewe.
信用，
Akamsha chukua pesa. Sasa unataka nini tena?
你眼中还有没有王法？
Eh?
什么是
Ambia nini hii tena upuuzi?
啊？
Kun kunna.
老子就是乾坤，
Aya. Jamaa kainua panga. Kabla hajafanya kitu yote akazuiliwa. Mbona mkono hauendi? Anashangaa. Ndio, nani sasa? Anashangaa mzee. Kashikwa mzee, kapewa kitu nzito. Jamaa yangu kafika. Ambaye usiogope.
待会儿
Tutamlinda ubinti. Oh, jamaa kacheka kweli kweli.
终于把你们。
Mwisho sasa nimepata brothers and sisters. Ngoja niwaite ndugu zangu. Piga mluzi, mbona mluzi? Wakaja. Wakati huo bwana akajificha anaangalia tu. Mungu wangu. Wewe, taka kuleta ujinga kwanza, huyo habari yake hamna. Maana huyo mtu ni hatari. Akarudisha upanga wake. Wewe,
这位同行
Wewe shida nini wewe?
啊，人啊，干啥
Wewe ni mgeni ama? Watu wa siku hizi ni wa ajabu bwana.
用这个？
Sisi tunafanya biashara zetu nzuri tu hapa. Sasa watu wanaleta upuuzi.
妹，接着
Haya, tumia hii. Dada, shika hiyo tumia. Ah.
我又不会武功，
Sasa unafanyaje? Mimi sijui namna ya kutumia martial arts. Naogopa. Wakaangaliana, vipi? Ah, Mungu wangu. Walikula kichapo au mapimbi? Pigwa kweli kweli. Jamaa yako anafurahi kinyama. Wow. Vuta na kamba wote akawatupa nje. Wewe ngoja kwanza, una shilingi ngapi? Ah, inafai. Hey, kacheki kitu ya thamani kweli kweli. Katoa wapi kitu ya thamani huyu?
走。
Oi, tendeni. Kaka. Kumbe ni kaka yake na binti.
把东西还给人家。
Sasa inabidi urudishe kitu cha wengine. Cha nani? Hii ya huyu.
妹啊，才捡的呀。
Wewe dada. Sasa hichi kitu tumewanyang'anya hao mapimbi. Unawezaje kumpa uchali au utampenda?
才
Ambaye naingia akilini.
知高兴就
Wewe unachotaka ni pesa. Sasa kutengeneza urafiki ni kitu kizuri. Acha.
土豪朋友多，这大哥，这不规矩啊！
Hapana bwana. Urafiki sio kitu cha kawaida. Akamwambia mimi kaka mkubwa nina sheria.
他们大哥是我抓的，
Mimi huku niko kama bandit naitafuta pesa. Sasa leo nimeshapata kitu ambacho ni kizuri.
动手了就分你
Ah. Tena msifanye hivyo. Ai. Piga hesabu. Ah.
一两银子，
Ah, sawa basi. Silver mbili.
拿着，妹，
Ah, ngoja, ngoja, ngoja. Tafuta wape silver mbili ashare nao. Bro mwenyewe ana mawenge. Mtoe dadangu, kamchukua dada yake anasepa. Inaonekana second prince na yeye kaisha kapenda aka kabinti. Sasa mtu na dada yake akamwambia bro, twenzetu. Bro akasepa zake. Huku kwa bosi manake.
师爷。
Bosi yuko hapa anasema master. Hii! Kamwaga maji. Ambaye nakuita afu. Wakati mwingine ukimuona usiniambie bwana. Sasa kisanga kiko hapo. Watu washaagizwa tayari kuhakikisha wanampata second prince. Popote pale anapopatikana second prince anatakiwa achukuliwe. Wakati wanaingia hapa ni wageni, bandit na dada yake wakawa wanaona hao wageni wakiwa wanaingia katika sehemu hii. Bandit huyu hapa anawaangalia, Mungu wangu. Huyu inaonekana ana kitu kabisa hii. Sawa. Pesa bwana, mabandit tunajua tena. Wezi hawa. Mtu na dada yake, jamaa yako yuko nali. Sasa wamekuja na picha. He, picha. Hii picha binti alivyoangalia kabla, okay, sawa.
小白脸吧？
Si ndio yule chali wa jana pale tempo eh? Hem, ngoja. Yeye nione kaambia, ah bro.
咱能这事儿啊？
Kaka, tuachane na hii mambo bwana.
Binti anakaa akampenda, akamwambia kwa nini usitengeneze pesa wewe? Nipe. Nipe hiyo.
不给我是吧？
Ah, hutaki kunipa eh? Basi sawa, sikulazimishi, ngoja. Binti akarudi kuiangalia tena ile picha. Ni Second Prince. Second Prince anatafutwa kila kona, yani kila kona anatafutwa. Mbagala kwa Magae, Mbagala mgeni nani? Hi, mara wakaingia, hey, hey, hey. Kaeni babu, kaeni. Kaa hapo, kaa hapo mkuu. Wamekuja na wao ni wababe, wakakaa. Sasa wakati huo
有何贵干？
sijui ni kitu gani ambacho kiko hapa. Hapa ni kwa famous, mtu famous anaitwa huu.
大人这里不超3日，抓住妖。
Sasa jamaa amekuja hapa, kuna kitu anataka. Hapana bwana.
2日，
Siku mbili, siku mbili.
朝廷之命前来此地捉拿，
Sisi tumetumwa na court. Yani
辛苦一番，
kuna kazi kubwa. Master Wu, hii ni Silver Fitness, ni masuala ya pesa haya.
万两的肥差。
Hebu leta. Haya masuala ya pesa, akaangalia.
真有1万两。
Ni kweli maelfu ya pesa. Wakasikia sauti huko juu. Ambia mna haja ya kuhangaika, nashuka mwenyewe. Akashuka, amesikia habari ya pesa. Akaja. Wanaangalia ile jet. Hichi kitu alichokibeba ni kinatoka kwa nani? Kwa Second Prince. Jamaa yuko nacho. Mshikaji akaangalia, akamwambia ndio huyu mnamtafuta.
此人我来抓。
Ambayo mtu mimi namkamata dakika 0.
几人误会。
Oi, mtu mmoja tu. Wakaambiwa atulie.
是我们这儿的大英雄。
Akaambia huyu ndio shujaa wetu. Huyu tuko naye. Yaani hakuna mtu ambaye, yani hamna kitu ambacho akipate. Ambaye basi vizuri. Tunakupatia siku 3. Akamwambia wewe, siku 3 za nini? Niko tayari kwa ajili ya pesa. Baada ya nusu saa narudi na huyu boya na kuleteni huyu mtu baada ya nusu saa.
给，就是好人。
Amini usiamini. Ambia sasa huyu chali ni mtu wa aina gani? Anatafutwa na hao watu na imetolewa dau kubwa sana la pesa. Binti anambia bro, lakini acha ujinga.
妹啊，每次钱
Wewe dada, ambie kabla hatujamkamata huyu mtu, kwanza tupeleleze kuhusiana na jambo la huyu mtu ni nani na kwa nini anatafutwa.
总是
Tusije tukamuumiza mtu asiyekuwa na makosa.
何等
Na pia umeongea kitu kama hicho, kimeingia akilini kidogo. Unajua dadangu na kipaji sana wewe.
听哥的，把这
Maana huyo mtu inawezekana ni mtu bora zaidi ya hiyo pesa ambayo hao watu wanataka kutupatia.
四
Huyo mtu ni public private pia. Inaonekana ni mtu ambaye yani kuna siri ndani yake ambayo ipo. Sasa huyu bwana mkubwa yeye anatafutwa ni Second Prince. Anambia usiende. Leta. Omba omba walikuwa wanakuja hapa. Wakati huo jamaa yangu akafika hapa. Kamkuta yule bwana yuko huku. Huyu bwana yuko katika sehemu ya karibu na temple. Jamaa kaja anacheka.
韩唐，
Ambia oya. Sasa
吃饭呢，
akaambia vipi kuhusiana na Dina? Kaja amesema kwamba anataka Dina.
半路觉得实在不妥，这才。
Akaambia kweli nahisi nilikukosea jana usiku katika Gongzu Shuan Temple. Hata sijui hata nikuitaje. Niambie jina lako.
也不像穷人呢。
Akaambia wewe si ni wewe, yani wewe ni tofauti sana, si kama matajiri wengine wanaochukiaga maskini.
这个
Akaambia hapa tunawatengenezea uji. Tunataka kuwapatia angalau uji, maana ni watu wa chini na wameonekana kuomba. Bro tulia. Emleta kwanza. Dada chukua. Nenda. Akachukua kuwapelekea. Hey, kamcheki na huyu. Nimesema kwamba nyewe wawili mko na matatizo.
坏人
Lakini si kama watu ambao mnataka pesa. Akamwonyesha hii. Akamwambia lakini unaona hii? Gharama kubwa sana. Kaka! Ghafla huko nje kasikika piu, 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 mishale. Dada dadeki. Mishale ya hatari. Mama yangu. Ha! Unaambiwa ni mishale tu. Nini tena hii? Akachungulia wale wa mang'ati ase wako na mishale ya kutosha, kumbe walimfuatilia bro. Akamwambia ngoja. Jamaa akafungua mlango akatoka.
不是说好了半个时辰吗？
Nini kusema kwamba ni sijaambia nusu saa? Akaambia uweni. Ha. Kwa hiyo ndio mnachotaka. Binti sio kwamba kweli hajui kupigana, mtoto ni mkali. Sasa bro hii kesi akainunua yeye. Check kitu ambacho binti anafanya. Ha. Mama yangu.
工厂的人，
Akaambia hawa wajinga wanapotoka ni hapa.
Sasa piga ua. Piga ua, yeye mwenyewe anachukia watu wa government kinoma noma bro. Sasa ni kupiga na kuwakatakata watu wa government. Kata kata namna hiyo. Toboa toboa. Mtu na dada yake ni wabaya. Sasa walipomaliza kazi wakaingia ndani. Akamwambia bro,
是东厂要杀你吗？
hawa Dongchan wanataka kuua wewe. Akamwambia nimeshasoma. Hamjui kwamba master wao ni nani. Akaangalia kwanza. Chana chana, hamna kitu hapa. Jomba kachukia sana. Yaani anasema kwa nini?
东厂害的自卫
Kwa nini hawa jamaa wanataka kutafuta wewe?
残害，
Na ni watu wa taifa hawa. Shida yao ni nini?
可是他又挣不了，
Wanaona kwamba kichwa chako kina gharama kubwa sana.
更痛。
Kwa nini? Brother anachukia sana watu wa mahakama pia. Anachukia sana watu wa taifa. Yaani viongozi wa nchi anawachukia. Mawaziri pamoja na viongozi mbalimbali. Kaambia Young Master. Binti alimuita bwana Young Master kisha kaondoka.
那行，
Kaondoka na brother yake. Yani kwanza anasema upuuzi sana hawa. Mimi sitaki hata silver zao tena.
我告诉你啊，那1万两，
Nishakwambia kwamba nilichokwambia nafikiri bado unasahau. Mtu na dada yake wakafika hapa, akamwambia inakuwaje?
这两个被东
Wewe ulisema kwamba hawa wanatafuta na Dongchan.
这能多？
Ngoja kwanza, wanaweza akajificha siku kadhaa tu hata huku katika sehemu ya mpango wetu.
用眼神看着我，我告诉
Wewe usiniangalie hivyo, nishakwambia kwamba sitaki. Fikiria kwa makini, mimi sitaki. Bro anaonekana kuwa na hasira sana. Kumsaidia huyu young master, hajamjua kwamba huyu ni second prince.
啊，
Akabeba, angalia hii.
自身难保了，还不像某些人，只爱银子，见死不救，还成天嚷着自己是
Sasa chukua. Akaambia angalia hawa, huyu ambaye anatafutwa na Dongchan ni kama wewe tu.
回家，
Kwani tusimsaidie? Akaambia mimi siwezi kumchukua kumpeleka nyumbani huyu. Bro tafadhali.
你这是自找麻烦。
Fikiria kuhusiana na hili jambo. Haya ni matatizo eti. Akaambia kumuua ile Nunchi wa koti ndio kitu tunachokitafuta. Bro anamchukia huyo Nunchi kupita maelezo.
女。
Akiambiwa habari ya huyo Nunchi anatamani hata awepo hapa mkatekate vipande leo, lakini ndio hivyo.
我看你以后怎么说自己是大英雄。
我说不用就不用，
Nishakataa mimi.
我与我何干？
Maisha yake ni kifo huyu mtu. Anasema lakini mimi nishampenda. Dada unasemaje?
你不救？
Dada anasema nishampenda mimi. Naenda kumsaidia. Jomba anapompenda dada yake. Dada! Dada!
我说啥时候你我这啊
Nishakwambia usiende huko. Usije ukanilaumu.
啊，这我做的，
Njoo hapa. Binti anasema kwamba inabidi amsaidie yule bwana mdogo ambaye ni young master.
英雄别好，
Basi wakaja huku mtu na dada yake. Huyu mtu mmoja aongeongei sana.
平时容易啊。
Kula zaidi, kula zaidi. Bwana ndio hivyo bwana. Lakini bado anajiuliza, Sawa sawa.
你们招惹了东厂，
Umemkosea nini Dongchan mpaka hataki kukuua wewe?
伤心之事不提。
Wala usiseme vitu vya huzuni. Akaambia sawa, wewe tulia tu.
那群草包是找不着你们。
Tutakuwa sehemu salama tu, hamtapatwa. Ghafla jamaa akagundua kuna kitu. Huyu jamaa ni mkali. Huyu mlinzi wa Second Prince ni mkali sana.
没事儿，吃饭，
Akaambia mna kitu yoyote yenyewe kule. Wamangati wanakuja. Hawa hapa. Bro akawasogelea madogo hawa. Anatoka zake bro. Akasogea akamwambia oya, nitawapeni sababu, nifateni huku. Sawa eh?
进人门户，
Njoeni mlangoni huku. Nyinyi mnaruka ruka juu wakati mlango uko wazi hapa.
门
Hamjui kutembea kuja mlangoni au?
吃饭。
Karusha huyo akamwambia haya kula. Ni watu hao karibu inaonekana. Ghafla akagundua tena kuna mtu mwingine. Kuna kitu kingine tofauti. Bro akaona, mko wangapi? Mmekuja na watu wangapi? Kula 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 kula. Ziko nyingi tu hizi kuleni. Wameulizwa wamekuja na watu wangapi hawajajibu. Inaonekana sio hawa tu, wako zaidi ya hawa. Kama sio zaidi ya hawa, ina maana kuna kikosi kingine.
安全。
Akaambia unamaanisha hii sehemu sio salama, si ndio?
注意到，
Akaambia ndio, hii sehemu sio salama. Watu wengi sana wameshapewa dili ya kutafuta wewe.
别想动，
Akaambia nyinyi hamtaki kufanya kitu.
不出来一次。
Ndio, ukweli ni kwamba ni hela nyingi sana kumpata uchali, yani kichwa cha uchali.
只是按照历来的
Sasa sisi hatutaki chochote, tunafuata sheria bwana. Sisi tunachotaka ni kutaka kupata pesa. Kama ni kumsaidia tumsaidie uchali.
朝廷忠良，
Chaoting Xiongling. Ni kijiji gani ambacho chief kasema?
带回村里，
Tupeleke kijijini. Sasa kijiji gani chief kasema?
的。
Hebu tabiri. Sasa amini usiamini mimi sijaelewa. Wewe niambie tu.
村长说的。
Kijiji gani chief kasema? Ghafla binti kaingia huku. Ingia bila hodi huyu.
公子在吗？
Aya.
进来嘛。
Naweza kuingia? Aya, ingia. Kaingia sasa.
姑娘辛苦了。
Binti ambia karibu karibu karibu. Sawa? Jamaa katoka zake, kachukua upanga akasimame nje. Binti labda kuna kitu anataka kwa Second Prince.
蓝妹就行了。
Niite tu Blue Girl.
挺好。
Vipi kuhusiana nyumbani kwetu pazuri?
是一个更安全的地方，那个地方山清。
Akaambia tutakupeleka sehemu salama kesho.
好。
Huko ndo mahali nilipokulia. Anabeba sawa. Maandalizi yote yako tayari. Unajua mimi na kakaangu tunafanya nini? Ukweli ni kwamba kakaangu ni shujaa. Shujaa, shujaa. Yaani kazi yetu ni kuwakaba watu wabaya na kuwanyang'anya. Kazi yetu ni kuwakamata waizi na kuwanyang'anya. Yaani wao wenyewe ni waizi na maana. Kwa sababu haiwezekani ukamkamata mtu ukamnyang'anya kitu alafu ukajiita wewe ni mtu wa haki. Ingekuwa unanyang'anya hicho kitu unarudishia wenyewe hapo sawa. Lakini unamkamata mtu unamnyang'anya kitu unabeba hicho kitu unasepa nacho. Na wewe tunakuita mwizi. Sasa yeye mwenyewe ni mwizi, anasema kazi yake na kaka yake ni kukamata wale wezi, majitu manene manene anayekula rushwa ananenepa hovyo kama silangola, kamata piga tunanyang'anya. Hiyo ndo kazi yao. Anasema ndo kazi ya yeye na kaka yake. Sasa binti hiyo siku alifurahi sana na bwana Second Prince. Bila binti kujua kwamba huyu ni Second Prince yuko naye. Mlinzi wa Second Prince alisimama mlangoni muda wote kusubiri binti amalize atoke. Mpaka jamaa anasinzia pale pale mlangoni. Binti yuko kwa ndani anampigia story tu Second Prince. Inachekesha eh? Ah, ni kuchekesha.
困了呀。
Vipi unasikia usingizi?
姑娘讲趣事，我甚是喜欢听。
我也喜欢听。
Akaambia hata mimi napenda sana kusikiliza. Kusikiliza wewe. Siku iliyofuata safari ikaanza, binti akiwa amemlalia Second Prince, wamelala na Second Prince namna hiyo. Safari yao ni ya kuelekea katika kijiji kinachofuata. Na wako na bro. Bro yuko na lisila lake likubwa kama kawaida, na wanakwenda katika kijiji ambacho anaamini itakuwa ni safe place kwa ajili ya Second Prince. Walimleta mpaka sehemu hii. Hichi ndo kijiji chao. Jamaa anaingia hapa mzee na mbwembwe ni kusalimia salimia watu tu. Oyo! Ni aje chali yangu? Ase wazee. Shujaa mkubwa karudi. Jamani, shujaa mkubwa karudi. Nimerudi, nimerudi. Huko anaitwaga shujaa mkubwa. Watu wanampenda, wanamuelewa sana. Oi, oi, oi. Haya, watoto wanakuja na watu mbalimbali. Watoto wanampenda dada, wanawahi. Ehe, mnataka kitu chochote? Nasema ndio. Haya, nini nataka hii? Kamata hii ya kwako. Nini unataka kingine? Nyewe wote mtashare hiyo. Basi kazi yao ndo hii. Akama hivyo nasikia. Oi. Oya, vipi? Mtoto akamfuata huyu bwana. Jeni, kuna vitu vingi. Hawa kazi yao ni kwenda kuwanyang'anya watu, afu wanawaletea wanakijiji wanakuja kutumia.
叫风
Anasema hao ni wanakijiji wasiokuwa na makosa, wameamua kujitenga na taifa kwa sababu katika hili taifa kuna vitu vingi sana vya ajabu na vya kushangaza visivyokuwa na maana.
的忠良。
狗皇帝，
Akaambia Inunchi anakula kiwanda chote cha mfalme.
你别扭什么呀？
Na ndo maana unafanyaje? Mbwa wa mfalme ndo jinsi walivyo.
这真美。
Akaambia usijali, binti hajajua. Jamaa anajua kabisa kwamba mfalme ni babake.
你讲完呢？哎，
Wewe sijamaliza, njoo tata. Nini? Anataka sijamaliza mtoto. Babu ngoja kwanza, sababu tatizo liko wapi?
你是不是有拿？
Mtulia kwanza basi. Mwacha kwanza mtoto, afu nitakuzaba kofi. Jaribu, jaribu, jaribu. Ngoja, ngoja. Ngoja. Ah, ngoja. Sikwambii. Mara umerudi? Anaambia, oi, Jeffrey.
小飞，一听村长
Mambo ni aje sasa? Hutaki kusikiliza babu eh? Hutaki kumsikiliza babu wa kijiji?
一板斧就开，救出了村长爷爷。
Angalia sasa. Wakati wote inabidi umsikilize babu bana.
三猛哥是
Dogo anasema Sam Meng Xiaofeng, shujaa mkubwa ambaye ni bro.
玩去吧。
Oya zetu twendeni bwana. Ah, twende twende. Dogo akakimbia zake.
你长大
Mbona kufanya hivyo tala yangu imekuwa sasa.
爱哭鼻子，
Akaambia nini? Ulivyokuwa mdogo ulikuwa unalialia kama huyu.
这不饶人呐！
行了，不说了啊。
Haya sawa sawa sawa, hamna shida. Sasa hebu jua nimeleta nini? Kaambia nini? Kaletewa waini. Ay.
Chali bado unanielewa? Akamwambia Leta.
咋了？
Akamwambia hamna. Hamna nini? Akamwambia hujaona wageni? Ha? Wageni?
住些别人，
Kuna shida gani wewe? Ngoja ngoja.
难道还让
Waarenjie sehemu wakae.
啊？
Mzee kama mimi unaniambia habari ya wageni? Nitafuta kitu wa kupiga kwanza mgongo na uma.
行了，
Wageni karibuni jamani. Sasa wanakijiji, leo ni siku ya kufurahi kwa sababu bwana mkubwa karudi. Inasemekana zawadi mbalimbali. Chali yako na yeye leta ni hapana bwana. Ngoja mimi nifanye hivyo. Hawa ni wageni hawa. Twende twende twende. Wazee, ni muda wa dina. Babu anawaita wanakijiji karibia wote mzee. Muda wa kupiga dina. Na ni master huyu wanasema. Wanakijiji wanakula kwa pamoja, wanapendana sana. Hichi ni kijiji ambacho watu wake wanapendana sana. Maupendo, yani full maupendo ya kushato. Sio mchezo. Bonge moja ya sherehe kijijini huko. Madongo kuinama. Oya vipi? Anaambia fight. Ndo manake ni mwendo wa fight tu, au sio? Huko kijijini bana, maisha ndo jinsi yalivyo. Watu wa huko waga wanakula furaha sana. Binti kampenda sana huyu prince, second prince, bila yeye mwenyewe hata hamjui kama ni second prince. Sasa basi, chali yako ambaye ni mlinzi wa second prince yuko katika mazoezi, yuko vizuri. Ase, pigo visila, anakataa namna hiyo. Unasema safi, wewe ni mkali jamaa yangu. Sasa dada huko, dada anamtengenezea huyu bwana kila anachokitaka anampatia. Jamaa yangu anaanza kufundisha watoto ngumi. Jamaa yako naye akamrudishia, akamwambia hii ilikuwa ya kwako bwana. Wow. Maisha ya kijijini yakaendelea kuwa mazuri, urafiki ukaendelea kutengenezeka. Wakaendelea kuishi kama ndugu kwa amani na upendo kama ndugu. Na hata second prince alishangaa sana. Anamwambia Hantang, unajua hili jambo kwa muda gani?
自从进了宫做了护卫，追随在
Ambaye Mheshimiwa Royal Highness, tangu nilivyoingia katika jumba la kifalme nimekuwa nikimfuatilia kila wakati na ni kama miaka 10 sasa.
10多余年。
我自幼便与你相识，
Mimi nimekuwa nikijua hili jambo tangu utotoni. Nimekuwa nikijua kwamba mfalme amekuwa akifanyiwa haya yote na anajua na kunyamaza. Akaambia kamwe sitaweza kuongea chochote. Akaambia wewe tulia Haitang. Haitang anaambiwa tulia, sio na haraka. Anaambia hii ni hatima.
六九等，也是这天命皇权
Lakini najua kabisa kwamba ni hatima babangu kuja kuwa katika hali kama hii. Akanifanya mimi kuwa mkimbizi.
下
Baada ya kujua, anasema lakini katika hii dunia kila mtu ana mwisho wake.
亦能覆舟啊。
Maji peke yake ndo yatachuruzika milele. Anasema Hantang, kwa kuwa wewe umenisaidia mimi, anaambia sitaishi katika mateso wala sitajificha. Kaambia ni mpango wako ni upi mheshimiwa? Kaambia
与玉佩交付于你，将
leo nakupatia barua hii upeleke kwa general.
自然知道该怎么做。
Atajua ni kitu gani cha kufanya mheshimiwa bwana general. Anasema sawa. Haitang anakubali amri yako mheshimiwa. Chali yako Haitang akatumwa na general na prince aende kwa general. Sasa Haitang akaondoka zake, anatakiwa kuondoka zake kule. Huku upande wa pili sasa mfalme. Jamaa yako naye anatuma ujumbe. Njiwa akatuma akaja paka huku upande wa pili kaleta ujumbe kwa mheshimiwa. Sai. Cheki mfalme huyu. Mfalme ana mambo ya ajabu huyu, usimuone hivi.
皇上征只是
Mheshimiwa mfalme, siku ishafika ya maamuzi. Kambe he?
中
Lakini kuna vitu viwili ambavyo bado havijatimia.
50载，
Maana mfalme kwanza utakaa ufalmeni kwa miaka 50.
阻碍
Maana wewe ni mfalme ambaye unakubalika.
了断此
Utakaa kwa miaka 50. Mara anakuja hapo.
命格。没看见正在做法事吗？
Umeona nilichokuwa nakifanya? Chengongong.
时已定，
Huu ndo muda wenyewe.
老奴
Tutampata lini? Akaambia nimekuja na jambo hapa mheshimiwa mfalme.
已经
Prince anapojificha pameshajulikana. Kwa hiyo tafadhali niruhusu mimi nifanye jukumu langu la kuchukua askari.
带兵前
Akamwambia hapana.
下清
Anahitaji kucontrol mimi mwenyewe.
了却此事。
Hili jambo nataka nilimalize mwenyewe. Master, tafadhali. Inasemekana prince anakojificha amejulikana. Bwana mkubwa akaona la, hamna shida.
Sasa prince anajificha katika kijiji huku.
三品，贪赃过万。杜相高，正三品，藏匿要犯。李钟奇，正二品，贪财害命。一共47人。
Watu 47 ambao binti kawataja. Anaambia binti,
册子上每一个人
kila mtu katika hicho kitabu
都是难得的好官呐。
ni afisa mzuri.
窗
Miaka 10 iliyopita kuna mambo ambayo yalitokea njiani, lakini leo
走进端，却都被冤枉。
kuna kitu ambacho pia kimetokea ndani ya miezi miwili iliyopita ambacho ni kinyume cha sheria.
哎呀，
Okay, mimi nashukuru huyu mpuuzi Enuchi bado tabia yake hajaipoteza ya tangu zamani. Mwalimu, sasa kwa kuwa huyu bwana mdogo amesaidiwa na sisi, tutafanyaje sasa?
被我们救了回来。
他是二皇子
Akaambia huyu ni second prince. Wote hawakujua, lakini master anajua.
啊，今日
Akaambia ni mtu maarufu sana. Leo pengine panaweza pakatokea shida kubwa sana. Hili sio jambo la kawaida, ila ni jambo baya. Tumemsaidia ndio. Mimi wasiwasi wangu ni kwamba ambe, lakini muda sio sahihi.
老头，
Ambe mzee,
他是二皇。
umesema yeye ni second prince. Ghafla akasikia jambo, inabidi watoke kuangalia kuna nini. Kila mtu anataka kuangalia. Mwalimu, kuna shida huku. He. Wanataka kwenda kuona kuna shida gani. Mwalimu akasogea,
会不会？
labda pengine ameshajua huyu ni prince. Akaambia atajua sasa au baadaye, kuna vitu muhimu kwa sasa. Kawai paka hapa, tafuta sasa. Jamaa akajua ni second prince.
我们都被
Kaambia mjinga wewe, usiniulize tena, ondoka haraka sana, ondoka kijijini kwetu haraka.
该
Akamwambia eti mshajua eh? Akaambia ningejua tangu mapema eh?
哥，
Kama ni akaambia bro tafadhali.
还护着他，
Akaambia bado nataka kuwalinda wajinga, wakati huyu ni second prince, watu wa royal family.
王子
的仇人是东。
Akaambia lakini kwani adui yetu si Dongchang?
杀残害，
Akaambia hata kama adui yetu ni Dongchang, watu hao wote ni familia moja tu.
家破人亡吗？
Nasema hivi.
为君不仁，勿
Akaambia uko sahihi kabisa. Akaambia umemsikia? Funga mdomo wewe second prince. Tena ondoka haraka sana. Potea mbele ya macho yangu. Akaambia second prince usiwaze.
家了，
Haitangi akaambia usiwaze. Akaambia ni muda. Kama nataka kupigana tutapigana. Jamaa Haitangi akasogea. Akaambia basi mimi sitapigana na wewe.
那就滚！
Akaambia basi ondoka.
不能让你伤害。
Akaambia hata hivyo siwezi kukuacha ukamuumiza second prince. Akaambia jaribu. Mzee anakuja anasema cheni.
你老糊涂了吗？
Anaambia umekuja muda sahihi master. Hawa mapimbi hawa master. Kwa nini unawasaidia? Wewe unafikiri kwamba umeua watu wangapi hawa?
他们建功立业。
Eh? Bado nataka kumsaidia mpumbavu kama huyu second prince. Funga mdomo wako wewe.
三毛啊，
Wang Meng.
路对我来讲，
Umaarufu sio kitu chochote, wala usijaribu kuhangaika.
我告诉你，
Sasa nataka nikwambie, namsaidia sio kwa ajili ya goldi wala nafasi ya juu, ila ni kwa sababu ya ardhi ya nyumbani.
不为高。如果没有人
Anasema ni kwa sababu huyu bwana mdogo ni mtu wa haki, na hicho huyu mtu ni mtu wa taifa. Nataka uelewe, huyu ndio haki ya taifa hili.
不安放啊。
Sasa wewe unafikiri kwamba hichi kinyumba chako kidogo na hichi kijiji chako kitakuwa wapi kama endapo huyu asiposimama? Kaambia ah, sawa sawa. Sasa naondoka na sitawaambia mahali ninapokwenda. Kaka! Binti akamfuata kaka yake. Haitang alishangaa sana. Kikosi sasa inaondoka ikiwa na mheshimiwa bwana mfalme mwenyewe. Amekwambia nataka kuongoza hii vita yeye mwenyewe. Lakini sasa hadi na Inunchi mwenyewe yupo. Mfalme na Inuchi wote wanaelekea kwenda kumtafuta Second Prince. Second Prince ndo ana asili ya ufalme. Ni jeshi kubwa sana. I say. Wakati huo bro amekuja kujituliza hapa. Mdogo wake anakuja. Bro anawachukia sana watu kutoka katika jumba la kifalme.
那小子把你心都偷走了。
Akaambia uchali mpumbavu sana. Kwa nini wewe uko hapa sasa? Wewe umenifuata huku kwa nini? Dada anambia
我想爹娘了。
mimi kwanza nimemkumbuka baba yetu.
爹娘走的时候，你还小。
Anaambia ulikuwa mdogo sana wakati baba na mama wanakufa. Hujui chochote. Hujui ubora wa familia pamoja. Anaambia kaka, ukweli ni kwamba sijui familia ni nini.
什么家呀？我只知道
Ukweli ni kwamba ninachokifahamu mimi kaka ni wewe ni mtu mwema sana, tena mkweli. Wewe ndo busu langu la pekee.
都你的位置。
Wewe ndiye ambaye ni mtu ambaye hakuna kitu chochote cha kureplace wewe katika moyo wangu.
打开，
Hata dunia nzima hakuna atakayeweza kunireplace mimi.
好。
Nakumbuka udogoni tulivyokuwa tunacheza kama kaka na dada. Tumecheza mengi sana. Bro, kusifiwa sifiwa tu. Akaambia siku zote ndio jinsi ilivyo. Brother ana riski kwa ajili ya kukulinda wewe.
怎么争的去？
Sasa Haitang yuko pale anaangalia.
鬼鬼祟祟干嘛呢？来看我出丑啊！不好意思，
Hawa wajinga sijui kwa nini umekuja kuniona mimi mpumbavu.
现在气儿可还……
Ila usijali mzee, nimekuangusha tu kwa sasa. Kama naropoka ropoka. Ambe guys and men.
想跟我打，
Hivi ni kweli unataka kupigana na mimi? Ambe bro nini?
你真想让我消消气？
Akaambia kama kweli unataka kupigana mimi, naogopa nitakuua kwa sababu.
怕我打死！
带上
Akaambia kesho mchana njoo na lile lisila lako ndani ya Jinshang Temple. Twende tukapiganie nje. Akaambia ni sio leo.
明天我也要过。
Nitamwangalia kakaangu mpaka kesho. Akaambia wewe.
好好好，谢好。
Akaambia mruhusu tu. Ah, sawa sawa. Nitakuja kuangalia show. Akaambia unataka kumleta yule dogo? Akasema eti bro hapa anachukia ili wakaone mechi. Bro sijui anajionaje? Ambao unaondoka.
我去给。
Bado huwezi enda mahali yoyote. Kesho nataka nikupige, nikuonyeshe dawa yako. Ah. Akaona mna shida. Wakati kumbe vikosi vilikuwa vinakuja kwa upande wa pili. Haitang yuko hapo, mfalme yuko na bastola se, ana bunduki. Anafurahia yuko katika kipando. Yaani huyu mfalme ni wa ajabu ajabu kinyama. Yai kuona mfalme Taira kama huyu, kama sio Taira huyu ni Tairi.
我自幼看的诗书，写尽了江。
Wakati huo jamaa akamleta binti huku akawa anamuimbia imbia poemo. Poemo ni mashairi, ndio nyimbo za zamani. Watu huambiana maneno mazuri mazuri, ni kama mifano, ni kama mashairi.
你从小就在宫廷长大，
Anasema wewe umekulia katika jumba la kifalme.
家
Umekuwa na maisha tofauti.
了，
我没有
Sasa hivi umekuja ukaambia hapana.
你喜欢就喜欢呗。
Ah, sema kama umependa huku, umependa au hujapapenda. Akaambia sijawahi kuwazaga kwanza kwamba kuna sehemu ambayo kuna vijiji vya maana na vina watu wazuri kama huku,
嗨，
明
ambayo ni Second Prince. Akaambia usijali, angalia maisha yako ya baadaye. Kama ukiendelea kukaa na mimi utabaki hapa na siku zote nitakukumbuka kwa wema wako ambao umenifanyia. Binti amempenda Second Prince. Second Prince sasa na yeye anafunguka kidogo kidogo.
你们一起去看我。
Yaani unasema kwamba wewe na mimi tena twende kesho brother na Haitang wakipigana.
好。
Kama sawa, ni vizuri.
哎，对，
Kesho brother na Haitang watapigana.
我们许个愿。
Watashindana. Akaambia tu anatumaini eh. Basi kila mtu awe na tumaini lake. Binti akafunga macho kukusudia kitu, anakusudia kitu. Mbona mambo haya? Haya ndo maisha bwana. Nakusudia brother apigwe kesho. Ah, hapana hivyo hapana.
说好的武士，
Za jioni, mchana. Mchana kwa nini? Sasa Haitang akajiandaa. Angalia. Anavaa mkanda wake namna hiyo, anamuita Haitang. Akajiandaa vizuri, mnyama anamuita Haitang. Mnyama anamuita Haitang.
后山金龙公子前去吧，
Kesho mchana. Sasa pia njoo na Chali na mje pale. Basi mchana ukafika. Haitang wanaelekea katika tempo zikachapwe. Sasa hapa kuna alama imeachwa hapa. Ina maana kuna ujumbe pia ukatumwa. Ina maana Haitang aise anaambia mlinde Second Prince mpaka siku 15, baada ya hapo tutakuja kuchukua Jade.
保护好二皇，一同来见。
Kwa muda sio mwingi. Sawa? Akaambia nashukuru. Kwa hiyo ina maana Haitang ndo huyu hapa. Haitang yuko chini ya mzee mzima se. Haitang ana ndo alotuma hata yule njiwa. Haitang Yuko chini ya mzee mzima ambaye wanamuita Enunchi au baba mkwe. Umeona mambo hayo? Alitumwa kumlinda nani? Second Prince. Jukumu hili alitumwa mlinde, lakini mzee alikuwa na sababu zake. Mzee anamtuma mlinde Second Prince huku anajua nini kinaendelea. Anafika hapa anakutana na ujumbe huu. Haitang ndo ametuma ujumbe. Kakijiji ndo kale pale. I say, anaiangalia sehemu ndo ile pale.
不
Akamwambia safisheni njia mbele.
死！
Sawa eh? Chochote kitakachokutwa kinazuia njia ua. Hawa akamwambia ndio. Angalia Haitang alichokifanya. Akawatoa wale wote, akawatoa watu wake kadhaa kuwapeleka kule kwenye mapigano. Wakati wanakijiji baadhi wakaachwa huku. Sasa wanakijiji wanajuaga hatari ikiwa nakuja. Jamaa zangu walikuwa na mbuzi wao, kashangaa he. He. Sio salama. Walijua tu. Sasa vikosi hivi hapa. Basi wanakijiji wakatulia.
何人闯我风铃村？
Sasa ni kuparangana. Hizi mtu ni hatari. Wow. Wana information kabisa hawa. Hawa wenye information sio wazuri hawa. Tena usijaribu. Sasa wewe, ase kweli ni pimbi. Wewe na mwanzi wako unawezaje kuzuia upanga? Anakuja! Walimchakaza, yani walimferenga ferenga kata kata kila sehemu. Akafa. Mungu wangu. Sasa Haitang kawatoa wale mashujaa ambao ndio wangeweza kusaidia. Wanafika mbele wakazuiliwa na Haitang.
为何要杀无关此事？
Kwa nini mnaua? Master Han, fanya mambo yako. Hawa wanapita. Haitang yeye hakujua yani makubaliano yake na mzee sio kuwaua hao watu. Sasa akashangaa, mzee katuma vijana waje kuwaua hao watu wa hichi kijiji. Kuja kuangalia, Haitang anashangaa, mzee kashafika tayari. Akapiga hesabu, Haitang ndo msaliti. Huyu hapa mzee ambaye ni mheshimiwa Haitang. Chitose, baba mkwe, tafadhali ulichokitaka hichi hapa.
您过目，
Akaichukua hiyo. Baba mkwe angalia huko anacheka. Huo ndo muhuri wa ufalme.
很好，一见钟情上，
Safi. Umefanya kazi nzuri sana. Tafadhali rudi, subiria kurudi kwako katika jumba la kifalme. Chitose, ndugu yangu yuko wapi?
七
Ame mfalme Kuyung.
贼盖三猛，皇子
Mimi nafikiri kwamba kuna mahali nimemwacha, yani nimempeleka.
朕跌入悬崖，
Second Prince kuna mahali kaingia kapigwa teke. Mfalme akamwambia mjinga wewe.
谁让你杀的？
Nani kakuruhusu wewe uue? Jamaa akawa analia eti ndugu yake kauawa. Yule ni kakaangu, ndugu yangu, eti Second Prince mdogo wangu wa damu mimi. Hasa mimi niko hapa. Eh? Niko hapa kwa ajili ya kumuua. Lakini wewe kwa nini umetangulia?
民里，
Mungu wangu.
村人给我杀光！皇上，
Sasa huwa wanakijiji wote kama mheshimiwa. Wanakijiji hawana makosa yote. Kwa nini sasa? Jamaa anacheka hii, mfalme akaona huyu ni pimbi kweli.
我们的大人在这里。
Hey. Hey. Angalia lodi wetu hani huyu. Shaanza kuishi hapa, umeishi siku mbili ushapata na hisia za hapa. Jamani, kwa sababu Lord Hani yuko hapa. Sasa nataka nisemaje? Wanakijiji wote wake kwa waume. Wote wanatakiwa wafe. Chinja wote. Kikosi katumwa. I say, Haitang akashangaa hichi kinachotokea. Hakutegemea kama mfalme angekuwa na roho mbaya kiasi hichi, wala baba mkwe. Ha, jamaa anafuata tu amri, anasema anafuata amri. Na alimdanganya shujaa, akaambia tukutane kwenye tempo kule. Wakati shujaa alitakiwa kwenda kwenye tempo pamoja na watu wengine wote ili wakutane na Hantang na zipigwe kati ya shujaa na Hantang. Huku panavamiwa kwenye kijiji. Wanakijiji, jamani kimenuka. Hey, Lisolombede likolole unu Priscilla Chindukwi. Baba la baba. Ni ua ua. Wao wamekuja huku kwa ajili ya kuua, si wanawake, si watoto, si vijana, sio wazee. Hakuna msamaha. Kill the dog after hunting over inaitwa hiyo. Au sio? Ua mbwa baada ya mawindo. Kata kata namna hiyo. Hey hey. Sio mchezo baba. Bablinyo, bablide baba la baba. Ha ha ha. Kata kata namna hiyo. Cheki damu namna hiyo.
Wakati huo mfalme anakuja taratibu, anashuhudia mauaji, anafurahia huko na kabunduki chake cha kimtindo, kabastola namna hiyo. Anacheka cheka, mfalme yenyewe ni taira kama unavyomuona tu ni taira. Sasa kwa huku kuna kagorofa kako huku. Shujaa anacheki kijijini kule. Hapa alipokuwa akagundua kuna majanga kijijini. Kijiji chetu.
哎，没事啊。
Mtume anasema ni kwamba mambo yameharibika. Akamzima kwanza mdogo wake. Bro alichokifanya ndio hicho, anamzima mdogo wake.
现在哪儿都不许去。
Akaambia tumekosea sana, lakini sasa naomba muangalie mdogo wangu. Chukua angalifu juu ya mdogo wangu. Muangalie mdogo wangu. Shujaa akamzima mdogo wake kwa sababu alijua dogo lazima atafuata, atamfuata tu. Anachokifanya ni kurudi kijijini. Toka gorofani katika gorofa ya taifa, gorofa ya kijiji, anarudi kule. Hantang imekula kwake.
皇上，他们只是一些无辜百姓，对您没有任何威胁。
Mfalme anapewa habari. Akamwambia kwa nini hutaki kuua? Kwa nini hutaki tuue? Basi ni kuue wewe kwanza. Hantang anaangalia sei. Wewe msaliti wewe! Baba la baba. I say. Mungu wangu. Hantang. Kweli Hantang kafanya usaliti. Wanakijiji wanavyouawa Hantang roho inamuua. Inamuuma sana roho yake I say. Hantang anaumia huyu jamaa. Hakutegemea kama wanakijiji watauawa hivi. Maana hao watu wamemkaribisha kwa wema. Wema waliomfanyia hao watu ni mkubwa sana. Hakutegemea. Anasikia katoto kanaita brother Hantang nisaidie. Kale katoto nakaona ka. Alafu kuna jamaa anakuja kutaka kuua katoto. Katoto kanamuita brother Hantang nisaidie. Bro, punguza roho ya kinyangalilo, roho ya nzopata. Jamaa anakuja sasa, angalia hata ni katoto sasa. Anataka kukachinja ako katoto. Say, ngoma ikapita namna hiyo hadi imeingia paka kwenye roho ya Hantang. Na damu ikamrukia Hantang. Tena huyo askari hakuwa hata na huruma, maskini ya Mungu. Ni katoto kadogo. Mfalme akasema ua watoto, wazee, vijana, wanawake, wanaume. Ua! Bila huruma tena. Ni kwa sababu ya usaliti wa huyu mbwa mmoja tu. Tena mbwa wenyewe ni mbwa koko, wanamuita Hantang. Say! Mara mzee Mahmudu Saiki, babako mkubwa amefika. Cheki anavyokuja, anapita nao. Mzee kalishafika kusaidia wanakijiji wake. Wow. Mzee yuko vizuri. Cheki anavyopita nao namna hiyo. Kata kata. Sasa ghafla shoka inakuja. Hiyo shoka inaga huruma pia hiyo. We jamaa wewe. Mama shoka. Kita shoka hiyo ni moja bila hiyo soka hiyo. Mungu wangu. Shafika shujaa wa kijiji huyu hapa. Anakuja namna hiyo. Wanamuita Mr. Great Hero. Say. Shoka hiyo baba inaferenga na kata. Ni kata kata namna hiyo. Anapita nayo na hiyo shoka mzee. Hey hey. Mr. Great Hero. Shoka shoka anaitwa. Na ukikutana na ngumi hiyo jamaa anapiga double double mzee. Tena hiyo ni double decker. Mama yangu. Kata kata. Leo askari hawa si wameingia choo cha kike.
参谋，他害你爹老
Angalia. Yule mbwa huyu ndo aliwauaga baba yako na mama yako. Hawa hapa. Huyu hapo.
你一个好去，
Ngoja usiwe na haraka naye. Anaambia naona mlipata sehemu nzuri.
一直在
Miaka mingi sana chali yangu hatujawahi kuonana. Sasa ni vizuri kwa mimi nikukutana na wewe.
子倒是一颗好棋子啊，
Lakini Prince yuko katika sehemu nzuri sana, sikutegemea. Alafu na wewe bado uko vile vile.
不然真孙子
Mimi napenda sana biashara kama hii. La sivyo siwezi kumpata, huwezi kumpata mjukuu wako. Ambia mzee, wewe bado hujafa eh?
你管你破
Sisi wote tulikuaga maofisa. Wewe uliua watu wengi sana. Tena wewe ni shetani mkubwa sana.
不了你，
Unafikiri kwamba nitakusamea leo? Ha, mnajuana eh? Marafiki wa zamani. Ngoja, marafiki wa zamani koje? Siwezi kuua. Ah, ngoja ngoja ngoja. Ngoja kwanza.
都给朕抓过来！
Mimi ndio nimewakutanisha. Ngoja ngoja nikuletea kitu hapa. Akaja mfalme huyo.
韩大人，
Mastan,
不忍动手啊，看不出重情
huwezi kufanya hivyo. Mastan, huwezi kufanya kitu kama hicho. Wewe ni mtu ambaye uko serious sana. Nakukubali. Nitakupa cheo. Tena utakuwa ni Korean general wangu, yani general wangu wa Kikorea utakuwa. Hantang Katulia tu. Jamaa yako ana hasira na Hantang kupita kitu wote. Maana Hantang ndo aliwauza. Kamuita Hantang. Sir. Hawa jamaa shoka ndo itakayowamaliza. Kutanishwa na hiyo shoka. Mtume. Yaani hilo hata kama alijazama kwa kukata, ikatumwa kikosi. Hawa jamaa wenyewe hata kutembea kwao, yani hata kumove kwao ni haraka sana kiasi kwamba huwezi kuona, ni watu ambao ni hatari. Wanategemewa sana na mzee mzima. Kikosi chake anachokitegemea. Hey, wanakijiji wamekamatwa ese. Hamwezi kuacha eh? Sasa naua, naua, nasema naua, napiga risasi. Piga risasi. Eki. Mungu wangu. Mzee akaguswa. Rudi, rudi, rudi nyuma. Mzee akaguswa sasa. Mwalimu! Mwalimu anaambia tulia. Tulia hivyo hivyo. Aya. Nimesema msimove sasa. Acha yani ase. Mara sauti ikasikika anasema mbo tokeni. Second Prince kafika. Mdogo wangu. Mdogo wangu. Hey, akampiga mtu risasi kwa anaenda. Yaani mfalme Taira huyu. Ni mfalme na hajahana ana asili ya ufalme, hakurithishwa na baba yake. Ila alimuua baba na ufalme baba alishampa udogo. Mdogo wangu.
哥哥好想
Mdogo wangu, kaka amekukumbuka sana eti. Eh? Sasa kwa nini umekuja? Mbona umekuja mapema? Yaani umekuja mapema ina maana sitaua sasa. Umeona?
无朝篡
Kaambia bro, umefanya ujinga sana. Yaani kitu unachokifanya ni kitu kibaya kabisa. Angalia sasa umechanganyikiwa. Huu ni upumbavu ambao unaufanya bro. Haistahili. Ah. Kaekwa hapo kichwani. Sasa endelea kunigombeza. Gomba sasa.
王已经死了，
Baba mfalme kaisha kufa.
给你的这些说辞，
Wewe unafikiri kwamba ulichokisema kitaendelea kumfanya baba akawa na huruma na ameshakufa?
心吧。
的道义在你心中，
Akaambia hawa ndo watu ambao unawaongoza. Ukiendelea kuwaua kama hivi, utaongozaje watu?
什么父皇没有？
Wewe uelewi ni kwa nini mpaka sasa baba kukuchagua wewe? Mfalme kaisha kufa sasa. Wote mnatakiwa wamfe. Mara kashangaa kitu iko, yani ngita iko shingoni. Hiyo inaitwa ngita hiyo. Anageuka ni nani? Hantang kapiga hesabu akaona hapana. Kaua wanakijiji wengi sana. Waambie watu wako waache, la sivyo napita na iko Romeo laana suma ka wewe. Hantang ni mbaya kwenye kipigo. Ambaye waacheni. Waacheni. I say, jamaa kamuai mwalimu wake, babu wa kijiji. Hantang anaambia oya, wachukue watu wenu na muondoke. Chali yako anamchukua mwalimu, anawachukua watu wake na anawatoa pale baadhi ambao wako. Sasa Hantang kamsaliti mfalme. Ambia vizuri. Vizuri. Master Chen. Mwambie sasa.
放了二皇子。
Akaambia mweke second prince kwa mfalme, la sivyo namuua huyu.
陈大人，
啊，你只不过是我身边的一条
Hantang. Yaani we ni mbwa wangu mimi. Sawa? Mbwa.
人谈条件。
Sasa unaanza kutaka kunibwekea paka mimi mwenye mbwa.
史官大人，
Mwanahistoria Chenzai.
什么了？
Umeona nini?
二皇子弑父夺权，勾结反
Nimeona second prince akimuua baba yake na hicho ndo kilichotokea.
锦衣卫韩为伍，
Ah, kesi inabadilishwa.
争被反贼所杀。陈宫，
Hata jamaa aloua baba yake anashangaa yenyewe.
陈贵，你要干什么？
Chenjue. Ambaye kwa nini umefanya hivyo?
大人，
Mwanahistoria kaishaandika tayari.
天朝不能明律，小子该登基，但小皇子尚小，登 基
Mfalme alitaka nini? Mwanahistoria anasema uongo tu, yani kadanganya mazima kwamba ufalme akabidhiwe mheshimiwa.
共谋。
好。
Basi sawa. Wewe mjinga, hamna maana. Kwa nini mnasema uongo? Wewe. Hiyo inaitwaga ni chap chap. Katolewa huyu. Yaani mfalme ambaye alikuwepo madarakani anamalizwa. Hantang mwenyewe akashangaa. Mzee ni mbaya. Hantang anajaribu. Zinapigwa. Ni Hantang na mzee mzima. Mzee mzima hafai. Hantang mzee anajaribu. Alikitwa, alipewa nzito Hantang. Wewe utamweza wapi Inunchi? Utamwezea wapi Inunchi? Wewe umeambiwa wewe ni mbwa tu. Inunchi ni mtu mbadi. Alimzaba Hantang. Hantang say, Second Prince anabaki bado yuko chini ya ulinzi.
Hantang anamwangalia Second Prince. Hantang makosa yake anayajutia leo. Hasa nafikiri kwa staili hii kuna mtu atakayemshusha Inuchi? Hayupo ase. Kama Hantang yenyewe ameshindwa, nani amshushe Inuchi? Second Prince yenyewe anacheka, anaona ala. Hantang habari yake imekwisha. Second Prince akawa kama analia, kama anacheka. Kama anacheka kwa nguvu zote, kama ni mtu mwenye uchungu sana. Wanamuita Second Prince. Du! Wakamkamata Second Prince. Sasa yuko chini ya ulinzi na wanamwacha Hantang pale katika kijiji baada ya kumuua pamoja na wanakijiji wengi tu. Hantang kauawa yeye pamoja na wanakijiji wengi, wengi sana tu. Ni makosa yake Hantang, mfalme pamoja na Hantang wote. Sasa binti akarudi paka hapa. Kafika hapa kumeshachoma moto, kijiji kimeangamizwa, ndugu zake wengi tu washauawa, wana kijiji kibao, wakina Silangola shauawa tayari, saa mingi tu shauawa watu wengi sana, paka vitoto, maskini ya Mungu, yani bila kujali kwamba ni vitoto. Mwalimu anasema nishushe, nishushe, nishushe. Tele yako akamshusha mwalimu wake, akamleta mwalimu mpaka hapa. Hali ya mwalimu ni mbaya. Mzee Mamudu Saiki
林立会是个
akamwambia Minli atakuwa mfalme mzuri, inabidi umsaidie yule chali. Ambe master usiongee, nafikiri kwamba wewe pia utakuwa salama master.
你能平安无
Master anasema hapana, sikiliza, usiwe mjinga wewe chali. Anaambia ni lazima umsaidie huyo chali ambaye ni Second Prince, atalitengeneza ile taifa na litakuwa zuri. Binti wakati ndo anakuja sasa,
决心。
akaambia haitoshi kukuamsha tu wewe master. Kafika kwanza akamzaba kaka.
呀，
老头，
Mzee, mzee.
听我说，
Akaambia binti nisikilize mimi.
鬼老家伙，
Chengui yule mzee yule.
数日，这是最好的机会，
Hii ndo nafasi nzuri ya kumshusha yule mjinga.
让那
Lakini nataka mjue
忠良留下，
kwamba
撒下
Second Prince ndiye kiongozi anayetakiwa.
回。
Na nyie ndo mashujaa kumsaidia Second Prince. Hakuna mtu mwingine. Kwa hiyo Dingi anawataka wafanye hivyo. Anaambia kumbukeni maneno yangu na myafanyie kazi, yani myatendee kazi ipasavyo, sababu ndivyo inavyostahili. Cha kufanya ni kuhakikisha mnakuwa mashujaa wa kweli. Ni kuhakikisha mnakuwa mashujaa wa kweli. Mzee, mzee, wewe mzee wewe, kapiga makelele kumuita mzee, lakini ndio hivyo. Mzee habari yake ilikata. Habari ya mzee ilikata, hatuna habari naye tena. Shamalizwa. Fanya mchezo nini? Chali yako alilia sana ese. Alikuwa anampenda mwalimu wake. Aliwapenda pia wanakijiji sana. Lakini sasa wanakijiji wamekwenda, mwalimu naye amekwenda. Kwa hiyo ni habari nyingine ambayo sio nzuri sana kwa upande wake, maana kumpoteza mwalimu hiyo ni habari nyingine ambayo sio kuwa nzuri. Habari sio kuwa tamari. Ukisikia habari ambayo sio tamari ndio hiyo. Sasa mwanaume ilibidi ajiandae na kujipanga. Kwanza kwa ajili ya mazishi ya mzee. Shamzika mzee, sasa ni kwenda kuhakikisha kwamba wanaimaliza kazi ya kumsaidia Second Prince. Mashujaa mbalimbali walikusanyika, vikosi vyote vya porini kwa ajili ya kuja kumzika mzee. Chali yako huyu hapa. Babu ya mwalimu wake alikuwa anamiliki vikosi vingi sana. Yaani vikosi vingi sana vilikuwa chini ya mwalimu. Amefundisha watu wengi sana.
Kachukua jembe kwa ajili ya kwenda kumzika mwalimu, maana yake kwa ajili ya kuchimba kaburi. Ni yeye pamoja na dada yake alianza kuchimba. Wanakuambia hata kambuyu kalianza kama mchicha, kama mchicha kalianza hivyo hivyo, kakawa kambuyu baadaye. Kwa hiyo atachimba atamaliza tu. Mashujaa mbalimbali wana mapanga, iko mtu ina masilaha ya ajabu ajabu. Jamaa yako anataka achimbe kaburi mpaka amalize peke yake. Alifanikiwa na kisha akamzika mwalimu wake. Kakita na kibao pale. Mambo ikawa namna hiyo.
孤单，不是因为我的世界太过简单，心乱，不是背负太多理想的重担。这条路只是方向显得有些奇怪，走下去，你会看到我的执着并不坏。
Chozi bwana la mwanaume. Mvua ikaanza kunyesha wakati jamaa analia kwa uchungu wa mwalimu wake. I say, kijimvua kidogo chembamba. Wanakuambiaga siku zote ukiwa na hasira, ukiwa unalia, alafu ukawa unalia kwenye mvua, yale machozi huondoka, yani ile hasira inapungua. Sasa haya makaburi ni ya wanakijiji wote ambao waliuawa, wamezikwa pale. Sasa mwanaume anachukua kikosi cha wale mapirate, mabandits wote.
自在，大英雄不问潮四海，不问
I say, aha. Kumbe bwana, kilichotokea ni kwamba binti alichukua njiwa, akamtuma njiwa, njiwa akapeleka salamu kwa watu wengi, njiwa akawapelekea mashujaa wote habari kwamba mzee amekwisha kuuawa na ni mwendo kwenda kulipa kisasi juu ya wanakijiji pamoja na mzee. Njiwa akasambazwa akapelekwa kila sehemu kupeleka habari. Habari kafika kila kona kwa mashujaa wote wanaofahamika, mashujaa wote wenye uwezo. Na sasa ni mwendo wa kwenda kuifanya kazi, wa kwenda kwa ajili ya kulipa kisasi. Mbona mzee mzima ataipenda? Mashujaa hawa hapa sasa. Yes sir. Huhu. Ni noma. Sasa leo mjini, leo ni siku ambayo ni siku mbaya sana, watu wameshajiandaa. Hawa hapa kama wauza supu, wengine sijui wauza nini. Na leo Prince, second prince alikuwa anatolewa, anapelekwa sehemu. Kikosi ishajiandaa hii hapa. Watu washajiandaa pia. Kikosi ya mheshimiwa bwana Inunchi. Inunchi kashachukua nafasi. Huyu hapa. Second prince anachukuliwa kama mfungwa, eti mtu ambaye kamuua baba yake. Ndivyo inavyosemekana. Sasa mashujaa walishajipanga mtaani. Angalia hawa watu sio wa kawaida hawa. Ha. Ehe. Cheki ishara zinatolewa. Inunchi kwenye farasi. Anajua kabisa kwamba leo sio siku nzuri sana. Anaelewa hilo. Ngao ulinzi ni wa kutosha. Baba la baba. I say. Inunchi tulia. Wanakuambia tuliza mshono. Garma. Mbona falas ndo huyo. Kwa hiyo tule sahani naye moja. Ah, sahani moja. Mchale! Ha. Sasa kazi inaanzia hapo. Kibonge. Kibonge mdudu akaamua kuianzisha kazi. Yes. Hii inaitwaga washtue washtue. Sasa Aches! Mishale kwa mishale, jamaa walishajipanga tayari. Mishale kwa mishale. Say. Baba la baba. Say. Ni kizaazaa kizito.
Mbona sio mchezo mzee baba? The superhero mwanaume ndo anajitokeza sasa, huyu hapa anajitokeza. Leo ndo siku ya kulipa kisasi cha kifo cha baba yake, kifo cha mama yake, kifo cha mzee wake pia. Mzee ambaye alimlea yeye. Kaambia Inunchi,
今日我便来取你项上狗头，
leo nimekuja kukuchukua kwa sababu umeua watu wasiokuwa na makosa wengi sana.
死在你
小杂种，
Kaambia dogo usiyejulikana, kutegemeana na wewe, nikiangalia kwa uwezo chako bado nahisi kwamba unahitaji kitu ili uende kinyume na mimi.
你们几个是对呀，你们
Basi sawa, kwa kumalizia familia yako nitakumaliza na wewe leo. Akaambia sasa nenda kwanza kwenye safari. Twende tukachukua maisha ya mbwa. Akatuma kikosi chake. Yaani kikosi chake ambacho kina uwezo zaidi. Hichi kikosi ni kibaya. Sasa hapa kuna watu mzee wanapiga. Baba la baba. Watu wanaibuka na mamipini namna hiyo. Yes, maspin kick ya kutosha hapo mzee. Second Prince anaangalia tu. Watu wanapelekana msobe msobe namna hiyo. Kibonge mdudus. Hey hey. Ha. Watu hawawezekani mzee, anipigika bomans. Leo wako hapa. Binti naye yuko vizuri. Kamwai. Akaambia usingechukua riski, funga mdomo wako. Hey, wewe badala nikutoe hapa anaambia habari ya kuchukua riski, sijui kufanya riski. Inunchi akaona hapa inabidi aingie ulingoni yeye mwenyewe. Anazama bwana Inunchi katikati ya ulingo namna hiyo. Sasa hey, hey, anamgusa dogo. Dogo akaona la. Ha, ni kupangana na Inunchi. Inunchi ni mbaya ile mbaya. Ha. Anajaribu tena. Kwa Inunchi sio mchezo. Yes. Piga hiyo kichwa mzee hiyo. Sasa kabakisha nywele yake sana, mtoboa chali namna hiyo. Toboa chali namna hiyo. Toboa chali. Dogo kwani nakubali? Na dogo naye ana manguvu. Akamgusa Inunchi, Inunchi akatema damu, kisusio. Inunchi anashangaa uchali ana uwezo gani? Teke yake moja tu natema kisusio. Ucheki watu wake askari ushauawa kutosha hapo, kabaki yeye Inunchi. Anashangaa kwake ni hoi bin Tabani. Sasa kuna mtu anafungua mlango kwa mbali. Angalia hawa. Hawa. Kaambiwa mpumbavu, akapewa kitu nzito. Nani? Mbona kama wana kijiji hawa? Wewe. Acha. Mwingine huku kamzamisha mzee. Ah. He? Inunchi anashangaa. Tamaa zake zimemponza. Nguvu ni nini? Wanakijiji, wananchi wanasogea. Kila mtu na silaha yake.
打不了我，
Hamwezi kuniua mimi.
我是陈，
Mimi ni Chengui, Chengui ndo mimi.
皆在我。
Taifa liko mikononi mwangu. Walimzaba. Taifa la mama yako la anasumaka. Mzee alikuwa anaogopa gopa, ngoja na mimi nije nimwagie japo maji. Watu walikuwa na hasira naye, aliwatesa watu sana. Kaua watu wengi unaambiwa. Watu wana hasira na Inunchi. I say Inunchi Cheng, watu wana hasira naye sana. Watu wanakuja namna hiyo na masilaha. Ikiwezekana mtu hata amuonje hata mara moja tu. Mpaka vipofu naambiwa nataka ingawaje ingali amuonje hata kidogo tu Inunchi. I say watu wana hasira naye. Uwa mbwa kachori mkubwa huyu laana sumaka. Kata kata ua. Yaani kapigwa, yani unaambiwa huyu kapigwa na makabila yote.
这江山
Akaambia Tian Jiangshan,
行，
akaambia wewe ni kwa sababu ni ya watu, yani wewe ni wa watu tu, uwawe na watu. Jemba anageuka sasa kuangalia alibaki ni nani? Ni dada yake pamoja na Second Prince. Sasa bro, mambo yamekwenda imamba sana. Inunchi mwisho wananchi walilipa kisasi juu ya Inunchi. Wakafanikiwa kumuua Inunchi ambaye alikuwa ni mtu mbaya. Walimuua hata yani mpaka wamempiga hadi bado amekufa, lakini watu bado wanapigaga tu.
你要娶我，
Anasema wewe ndo mfalme na unataka kumuoa basi mdogo wangu, basi mimi nitakuwa uncle wa prince atakayezaliwa. Nitafanya kila kitu kwa ushujaa wangu kuhakikisha kwamba dunia inapata amani na kuhakikisha kwamba basi taifa hili linakuwa ni taifa linaloongozwa kidemokrasia na kiamani. Mimi ni shujaa, nitakuwa karibu nanyi na maisha yataendelea.
我要大英。
Basi yote yalikuwa hivyo. Mambo yote yalikuwa hivyo katika picha yetu nzuri kabisa ukweli ambayo wanaita superhero. Wanasema baada ya muda Mambo yaliyotokea ni kwamba ilikuwa hivyo sasa. Second Prince ataichukua nafasi katika jumba la kifalme, ataliongoza taifa.
将军，
Mwambie General Zhengyang
民安
Minan
需要哥哥。
hakuna ndugu yake anayetakiwa. Second Prince ndo ataliongoza taifa. Na yule prince mdogo wa mwisho atakuwepo kama prince, kama crown prince. Kaka yake ataliongoza taifa. Kwa hiyo hakuna kitakachoharibika. Superhero inaishia hapo. Jimmy Movies Kariakoo Agre na Likoma ndiko sehemu ambapo tunapatikana. Wanamuita Jimmy Movies, Jimmy Industries. Wawa.
站住！阁下可是大英雄盖三猛。
怎么的？想劫镖啊？
误会啊！我就是想知道，传说中的大英雄武功到底有多高？咱俩打一架啊！
你不知道我盖三猛的规矩吗？我从来不与人打架，藏头露尾的小儿，滚！
我就是怕我英俊的脸吓坏你。怎么样？吓坏了吧？打还是不打？
不是因为我的世界太过简单，心乱，
赶紧的！
我曾与一位英雄约好一起比试武功，那日他未能赴约，我盖三猛一辈子信守承诺，
是因为背负太多的重担。这条路只是方向显得有些奇怪，走下去
因为他值得我等下去。明日午时，后山金罗寺。
会看到我的执着并不坏。
哎，打不打呀？
一语的没有逐渐消散，看到你期待的眼神，
我去给你买金疮药。
怕太怕错过遗憾，抬起头问自己，天下何以为安？